I'm going to make a life in the other world.
There's another dimension. It's exactly the same as ours.
But better. Best dimension ever.
Dude, that's sick.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, na leo tunaingia tena katika breakdown ya episode ya 3 ya TV show moja ya kibabe inaitwa Peacemaker season ya pili. Na kwa recap ya fasta fasta tumeona katika episode ya kwanza na episode ya pili tulifanikiwa kutambua kwamba kuna ulimwengu mwingine tukiachana na ulimwengu wetu wa DCU ambao alikuwa akitoka mchezo wetu anaitwa Peacemaker. Na je, episode ya 3 iliingia dipu katika vitu gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, usite kusubscribe. Na episode ya 3 iliingia deep zaidi kujua ulimwengu mpya ambao Peacemaker alikuwa akienda, na vile vile pia tulipata nafasi ya kumuona tena Rick Flag Jr. katika ulimwengu wa DCU. Na sini yetu kwanza kabisa turudisha nyuma miaka 3 iliyopita na kupata flashback katika ulimwengu wa DCU kwamba sasa mchezo wetu Rick Flag Jr. alikuwa na uhusiano na udemu anaitwa Emilia. Umeona mpaka hapo? Na in short sasa Rick Flag Jr. pamoja na Emilia walikuwa wakichiti kwa sababu ni kipindi ambacho sasa Rick Flag Jr. alikuwa na uhusiano na mwanamke mmoja anaitwa Junior ambaye tumemuona sasa katika movie ile ya Suicide Squad ambayo ilitoka mnamo mwaka 2016. Na huyu Junior aka Sean Tracy ni bonge moja la character katika ile movie ya Suicide Squad, na kama hujawahi kucheck ile movie sio movie ya kuikosa. Na vile vile pia inavyoonekana Rick Flag Jr. sasa alikuwa anampenda zaidi Emilia kuliko Junior, na vile vile pia inavyoonekana ilikuwa inampa wakati mgumu sana yani kuachana na Junior. Na kwa upande mwingine pia Emilia sasa alikuwa hataki aingie katika uhusiano na Rick Flag, kwa in short alikuwa anapenda tu mahusiano ya kukutana na kufanya mapenzi. Na hii pia inaweza kujibu maswali yetu, ni kwa nini Emilia hapendi kabisa kuwa katika uhusiano na mchezo wetu Peacemaker, kwa sababu anajua kitu kimoja kwamba Peacemaker ndiye aliyemuua mchezo wetu huyu Rick Flag Jr. katika ulimwengu wetu original wa DCU. Na vile vile pia katika haya maongezi kati ya Emilia pamoja na Rick Flag Jr. tuligundua kitu kimoja kwamba usiku ambao Rick Flag Jr. alikuwa amelala na Emilia, asubuhi yake sasa alitakiwa aende katika ile mission ya mji mmoja au nchi moja inaitwa Corto Maltese, kama tulivyoona sasa katika ile movie ya Suicide Squad ambayo ilitoka mnamo mwaka 2021. Na kwa bahati mbaya katika ile mission sasa ni mission ambayo Rick Flag Jr. aliuawa na Peacemaker. Kwa ujumla ni kwamba hii scene ilikuwa ikionyesha connection kati ya movie ya Suicide Squad ya mwaka 2016 pamoja na movie ya Suicide Squad ya mnamo mwaka 2021. Na baadaye kabisa tunaingia moja kwa moja katika ulimwengu wa pili ule ambao Peacemaker alikuwa amekimbilia. Kumbuka sababu kubwa kabisa ya Peacemaker kukimbilia katika ulimwengu wa pili ilikuwa ni kutafuta amani na maisha fulani mazuri kwa ajili yake, kwa sababu sasa katika ulimwengu aliotoka ni ulimwengu fulani ambao baba yake kafariki dunia, kaka yake pia kafariki dunia, na vile vile mtu ambaye anampenda Emilia hampendi baki, yani umeona mpaka hapo. Na vile vile pia baada ya Peacemaker kuingia katika ulimwengu wa pili, utambua kitu kimoja kwamba huyu Peacemaker wa ulimwengu wa pili naye pia alikuwa ni drug addict, umeona, kama Peacemaker wa ulimwengu wa kwanza. Kwa bahati nzuri ni kwamba at least yani kaka yake pamoja na baba yake walikuwa wakiishi. Na vile vile pia yani Peacemaker alitambua kitu kimoja kwamba udemu anaitwa Emilia katika ulimwengu wa pili alikuwa na bwana wake, na kwa bahati mbaya bwana wake kwa mwingine alikuwa ni Rick Flag Jr. Umeona mpaka hapo. Kwa Rick Flag Jr. wa ulimwengu wa pili alikuwa akiishi. Na in short sasa hii scene muona kati ya Rick Flag Jr. pamoja na mkizi wetu Peacemaker, in short yani ilimfanya Peacemaker ajihisi mazingira fulani ambayo yani yanamkumbushia mpambano wake kati yake na Rick Flag Jr. katika dunia iliyopita pande za Corto Maltese. Ni sababu kubwa kabisa ni kwamba sasa huyu Rick Flag Jr. wa ulimwengu alikuwa amevaa t-shirt ya njano. Na kwa upande mwingine pia tunaona ni kwamba Rick Flag Jr. wa ulimwengu kimtindo fulani alikuwa ni kama hohe hahe fulani, yani mzembe mzembe fulani hivi. Na vile vile pia tutambua kitu kimoja kwamba Peacemaker pamoja na baba yake pamoja na kaka yake walikuwa ni watu fulani maarufu sana katika ulimwengu kama superheroes fulani hivi. Umeona mpaka hapa. Na tunaona kuna sini moja mtoto hapa baada ya kumuona Peacemaker umeona akaanza kulia, na kwa upande mwingine pia kuna mwanadamu mmoja tumemuona ndani ya gari baada ya kumuona Peacemaker akaamua kuachia matiti. Ila kwa upande mwingine pia ulimwengu kuna vibe fulani za ajabu na kwa unanipa, yani short ni siuelewi ulimwengu, na ni vibe fulani ambayo nimeziona katika movie moja ya Jordan Peele inaitwa Get Out. Na kama ushawahi kucheki movie ya Get Out unaweza kuelewa vizuri, yani ulimwengu Ni ulimwengu fulani, yani kuna vitu fulani vya siri vinafanyika katika ulimwengu na ni vitu ambavyo maybe baadaye kabisa Peacemaker ataweza kuvitambua. Yani in short, Peacemaker anajihisi kwamba ipo katika mazingira fulani ya amani katika ulimwengu ukikompare na ulimwengu aliotoka, ila kuna uwezekano mkubwa kabisa yani ulimwengu ambao umeingia sasa, ingawa kwa juu unaonekana ni ulimwengu mzuri, ila kwa chini unaweza kuwa ulimwengu mchafu yani. Ila hivi vitu tusubirie tena yani katika episode zilizobaki, maybe tunaweza kupata picha kubwa zaidi kuhusu ulimwengu. Na vile vile pia tutambue kitu kimoja kwamba katika ulimwengu wa pili Emilia pamoja na Rick Flag Jr. wote wanafanya kazi chini ya Argus. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia kuna issue moja muhimu kabisa ambayo tumeiona katika ulimwengu, kulikuwa kuna kundi moja linalojiita Sons of Liberty. Yani kwa nyepesi kabisa ya Kiswahili inamaanisha sasa wana wa uhuru au wapigania wa uhuru. Ila hadi sasa hatujui ni uhuru gani hasa ambao wanaopigania. Umeona mpaka hapo? Ila according sasa umeona na Emilia katika ulimwengu au Sons of Liberty walikuwa ni magaidi. Umeona, ilikuwa hatujui sasa je ni watu wabaya au watu wazuri, ila hadi sasa tumeona ni watu fulani wana ubaya fulani hivi. Umeona mpaka hapo? Na vile vile hao jamaa sasa walikuwa wakienda katika majengo ya serikali na kuamua kuyalipua. Na hatujui ni issue gani hasa ambayo wanagombania, ile issue tutajua vizuri kwa episode zinazofuata. Na kwa bahati nzuri kabisa tunaona hapa sasa Peacemaker umeona bila kutumia nguo zake anaingia pale, umeona anaokoa watu, na vile vile pia anafanikiwa kuwaua magaidi, na vile vile pia anafanikiwa sasa umeona kuzuia umjengo usilipuliwe. Na bila shaka tunaona taratibu sasa hapa Emilia taratibu anaanza kurudisha mapenzi kwa huyu mchizi yani. Na hapa tunakuja katika principle moja ya maisha kwamba asilimia kubwa wa wadada ni wanapenda bad guys. Kwa hiyo sasa ukijifanya mpole mpole mzee mzima ni itakula kwako yani. Na vile vile pia katika hii scene tulifanikiwa kumuona vizuri kabisa yani kaka yake Peacemaker kama superhero katika ulimwengu wetu wa DCU, na according to DCU sasa kaka yake na Peacemaker alikuwa akimuita Captain Triumph. Kwa hiyo sasa katika ulimwengu wa pili wote hawa yani Peacemaker, Captain Triumph pamoja na baba yao White Dragon walikuwa na kundi lao la superhero katika ulimwengu lilikuwa likiitwa sasa Top Trio. Umeona mpaka hapo? Na vile vile katika ulimwengu wa kwanza ule ambao umetoka Peacemaker wetu sasa umeona tunaona rafiki zake hapo wanaamka sasa baada ya kupiga pombe za hatari, na kama kawaida yao tunafahamu kitu kimoja, kupiga pombe nyingi lazima upate hangover. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine tunaona sasa umeona wajamaa wa Argus sasa mwanake Argus umeona walikuwa na issue fulani vinzito yani umeona kuhusu Peacemaker. Umeona ni Peacemaker ameenda sehemu gani, kapotelea sehemu gani, na vile vile pia walikuwa na issue nzito kabisa kuhusu ndege anaitwa Eagle. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa huyu agent wa Argus anaitwa Sasha Bordeaux akaamua kumwajiri mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa Red Saint Wild, ambaye huyu alikuwa ni mwindaji maarufu kabisa ndani ya Marekani, umeona, na alikuwa akiwinda eagle mbalimbali. Umeona mpaka hapo? Na kazi yake kubwa kabisa ilikuwa ni kumwinda huyu eagle anaitwa Eagle. Umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine inavyoonekana sasa huyu Red Saint Wild yani alikuwa na nguvu fulani za supernatural, umeona, sababu kuna scene tuliona hapa au trailer, umeona mchizi yani alikuwa amezungukwa na energy fulani za ajabu ajabu. Kwa in short yani uwindaji wake alikuwa akitumia nguvu fulani ambayo sio ya kawaida, aka supernatural. Na vile vile pia plani kubwa kabisa ilikuwa ni kumtafuta Peacemaker either akiwa mfu au akiwa mzima, kwa sababu alikuwa akiamini kitu kimoja kwamba uwepo wa Peacemaker una connection na ile nguvu ya ziada ambayo tumeiona sasa katika nyumba yake, na ile nguvu ni nguvu ambayo sasa signature yake inafanana na ile signature ambayo tumeona katika movie ya Superman ya kwanza. Na kama kitu kimoja, kama hawatoweza kuzuia hii nguvu, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa sasa dunia yao ikapasuka kama tulivyoona katika ile movie ya Superman. Na kiuhalisia sasa situation nzima ya Argus, umeona, kumwinda Eagle na vile vile pia kumtafuta Peacemaker ilikuwa kimfanya Economos awe katika hali fulani ambayo sio ya kawaida. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia katika episode ya 3 tufanikiwa tena kumuona tena mchizi wetu huyu alikuwa akiitwa Judomaster, ambaye tumuona vizuri kabisa sasa katika season ya kwanza ya TV show ya Peacemaker. Na kwa bahati mbaya ni kipindi ambacho huyu mchizi alikuwa akifanya kazi ndani ya Argus. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia kwa bahati mbaya zaidi sasa Sasha Bordeaux akaamua kumchukua Economos pamoja na Judomaster kuwafanya wawe partner katika hii mission. Na kipindi ambacho sasa ile jeshi la Argus lilikuwa likichomoka kutoka katika headquarters zao na moja kwa moja katika nyumba ya Peacemaker, na ni kipindi ambacho pia vile vile pia Peacemaker alikuwa akichomoka kutoka ulimwengu wa pili kurudi moja kwa moja katika ulimwengu wa kwanza. Na je, issue gani hasa ambayo itatokea kati ya Argus pamoja na Peacemaker? Na kupata majibu, tukutane tena wiki ijayo katika breakdown ya episode ya 4. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.